Kwa jina naitwa Elizabeth Epifani Masai, ni mwanafunzi katika chuo cha usafirishaji NIT. Nipo na bunifu yangu inayokwenda kwa jina la Automatic Milk Vending Machine. Hii ni mashine ambayo inatoa maziwa. Kwa nini nikuja na bunifu ya namna hii? Ni kutokana na mashine ambazo zilizopo sasa hivi, ATM za maziwa zinatumia mfumo wa manyo. Yaani lazima kuwepo na mtu pale ili mashine iweze ikafanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye swala zima la usalama wa maziwa pamoja na usalama wa maziwa au usafi wa maziwa pamoja na mapato, makusanyo ya mauzaji inakuwa ni kwa namna moja au nyingine inakuwa sio sahihi. Kwa hii automatic milk vending machine, mmiliki wa mashine ya namna hii atapata faida. Kwanza atakuwa ni usafi wa maziwa utakuwa maintained, na pili mapato ya mauzo pamoja na kila kitu cha hii mashine ataweza kuona, ataweza kuvimanage muhusika wa hii mashine. Kwa hiyo inatumia mfumo wa coin kwa shilingi 100. Ukiweka shilingi 100 utapata maziwa kiasi cha mils 300. Ukiweka sarafu nyingine kama 50, 200, 500 haitatoa maziwa. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya shilingi 100 itatoa maziwa kiasi cha mils 300. Baada ya hapo taarifa zitatumwa kwenye website ya mmiliki ya hii mashine ikionyesha status ya mashine, hela iliyoingia, glasi iliyotoka, tarehe pamoja na muda. Kwa kuonyesha. Kwa hiyo baada ya kuweka coin ya shilingi 100 kiasi cha maziwa mils 300 kitatoka. Na baada ya hapo huku kwenye website muonekano wake uko hivi, ambapo itaonyesha hiyo coin tulioweka sasa hivi kwamba customer glass namba 1 imetoka, shilingi iliyotoka ni shilingi 100 imeingia, tarehe pamoja na muda. Na pia itaonyesha kwa siku ni kiasi gani kimekusanywa. Kwa hapa tunaona total amount imeingia ni 1100 na glasi ambazo zimetoka kwa siku mpaka sasa ni glasi 11. Kwa mpango wa awali hii mashine imenigharimu 180,000 katika kuitengeneza. Kwa hiyo kwa hapo mbeleni tukipata ufadhili na uwezekano wa kuweza kuendeleza zaidi itafikia mbali, kwa sababu kwa mtu yoyote, na matarajio nao makubwa sana, kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye ni mtu unaweza kuwa ni mfanyakazi wa serikalini na pia au mfanyabiashara sehemu yoyote, lakini ukimiliki hii mashine pia ni biashara nyingine ambayo inaweza kuingizia kipato. Kwa hiyo nategemea mambo makubwa sana huko mbeleni nikipata msaada zaidi wa kupush kutoka sehemu hii nilionayo, hawa hatua ya kwanza na kuendelea huko mbele.